Marehemu alifikwa na umauti tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024.
Bahati nzuri wale watoto wawili wadogo wamemuona angalau baba yao, lakini kuna watu ambao hatujaona hata baba yao.
Tukutana last week tu, unaona, kabla hajafariki, unaona, na tukajua kwamba mwaka mpya tulikuwa na malengo mengine mazuri tu.
MC Luvanda huyu anafahamika kama baba wa marehemu Walter, baba yake kiroho. Na pale ndani tulikuwa tunamsikia akisema alikuwa akimuita Faza, ile ya Faza, ile ya Kiswahili kabisa, akasema ya Kisukuma. Kwa hiyo najua atakuwa na mengi sana ya kuzungumza, hasa na namna alivyopokea taarifa za msiba za mtoto wake. Pole sana MC Luvanda.
Asante sana, asante sana.
Labda pengine wakati unapewa taarifa ya msiba wa Walter ulikuwa uko wapi na ilikuwa ni muda gani na ulikumbuka nini baada ya kupata taarifa za msiba?
Asante, nilipata taarifa za msiba kama saa 11 asubuhi. Mimi kwa kawaida huwa na tabia ya kuzima simu usiku. Na hata Walter alikuwa akishangaa sana kwa nini unazima simu usiku. Nikasema lolote atakalokuwa naliwe, lakini nilikuwa nimezima. Ila siku hiyo nashangaa sikuzima simu usiku. Na nilikuwa niko Arusha. Mke wangu akanipigia simu, akaniambia Irene amenipigia simu, amesema tumuombee mume wake amekutwa kwenye swimming pool akiwa anaelea. Alivyokata ile simu, mimi nikajua tu kwamba hii sio jambo la kuombea, hili ni jambo la kujipanga kimazishi. Baadaye wakaja kunipigia tena simu asubuhi, sasa tulivyoamka vizuri kwenye mida ya saa moja, moja mbili hivi, wakasema bwana Walter amefariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinishtua kwa sababu siku karibu 4 zilizopita tuliongea na Walter na alikuwa mchangamfu na alikuwa na vision ya kuanzisha podcast. Akanambia, Faza, tumeshanunua vyombo vya podcast na tunaomba sasa tuanze kurudi kutengeneza content. Huo ndio ujumbe ambao aliniongelesha mara tatu katika the same night ambayo tulikuwa nayo. Na kwa hiyo hizi taarifa zilinishtua sana kwa sababu tulikuwa tayari tuna vision ya 2024 kitu gani ambacho kinatakiwa kuwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniumiza sana moyoni kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa very instrumental kwangu. Vijana asilimia 90 unaowaona wako huko wameshine ambao wamepitia mikononi mwangu, wote ndo alikuwa the mind behind the scene. Tunasema mtu ambaye yuko nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba Faza huyu ana kitu hiki, naomba tumsaidie hiki, huyu ana kitu hiki, tumsaidie hiki. Na watakiri, hata ukienda ukiwauliza watakwambia kwamba aliyenipa fursa mimi ya kuonana na Luvanda ni Walter, kwa sababu yeye ndo alikuwa msaidizi wangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniumiza sana, na kama nilivyosema pale kwenye kutoa salamu, historia fupi ya marehemu, hata mke wake mwenyewe Kamorini wamekutana ofisini kwangu, na hata harusi yao ilifungiwa nyumbani kwangu, ukumbi ulikuwa ni nyumbani kwangu, uwanja. Kwa hiyo ni watu ambao nawafahamu na ni watoto wangu, na nimefarijika kuona kwamba bado Irene ana nguvu, na ndicho ambacho Walter amekuwa akisisitiza siku zote. Hata ikitokea shida gani, alikuwa very positive kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na tunakuwa na ushindi.
Katika video ambayo Irene alikuwa akizungumza, alikuwa akichukuliwa na marehemu mume wake, alikuwa anazungumzia kuhusu watu wanavyopokea mwaka kwa ajili ya kupata taarifa mbaya, kama mpotelewa na mwenza unatakiwa mwaka pia upokee. Na katika kitu ambacho kimekuwa cha tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii, utanisamee MC, watu wamemwona Irene kama amepokea msiba tofauti, yani wa vile ambazo watu walikuwa wana expect kumuona ni tofauti na walivyomuona kama kaweza kusimama madhabahuni kazungumza, and she's very strong.
Yes.
Ni kwa nini?
No, ni kwa sababu ya kitu ambacho tumekuwa tukiamini. Mimi na Walter pamoja na rafiki zetu wa karibu tumeamini kwenye positive mindset. Mindset ya kuwa chanya zaidi kuliko kuwa hasi. Unajua binadamu anaendeshwa na mawazo. Lakini pia kuna vitu duniani ambavyo una uwezo navyo na kuna vitu ambavyo huna uwezo navyo. Vile wenye uwezo navyo vifanye, vile ambavyo huna uwezo navyo muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Lakini cha tatu, kuna vitu ambavyo vikishatokea vimetokea. Kitakacho ni sawasawa na kula sumu afu ukitegemea kwamba anayekuangalia. Ukinywa sumu unakufa wewe, sio anayekuangalia. Kwa hiyo ni hali ya kujitahidi kujifariji. Unafahamu katika makabila ya Watanzania kuna makabila ambayo msiba ukitokea wenyewe wanacheza, wanakucheka. Ile yote ni katika jamii yetu. Tuna shida nyingi sana. Ukichukua nasiba ya msiba, shida ya msiba, ukifanya mchezo, msiba unaweza kuondoka na wewe.
Hujawahi kuona mtu analia analia na yeye anakufa, anamlilia marehemu na yeye anakufa. Kwa hiyo ni muhimu. Mwenyezi Mungu amemjalia, amelala salama. Sisi tuliobaki ndio fundisho. Na siku zote Walter alikuwa anaamini kwenye positive thinking. Siku zote alikuwa anamwambia Irene, be strong. Irene mnamuona huyo hakuwa hivi. Mimi anakuja kwenye masomo ya kujifunza public speaking, alikuwa sana kuongea mbele za watu. Alikuwa muoga sana kujiexpress. Tumemtengeneza Irene, leo unamuona ana ujasiri, ana nini. Haya yote ni matunda ya mafunzo ambayo tumempa. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea leo madhabahuni ndicho ambacho Walter alitaka. Walter alikuwa anataka hata yeye akiondoka mke wake awe strong, awatunze watoto, awe, na ndicho ambacho Irene ameamua kukidedicate siku ya leo, kuweza kumpa furaha marehemu, kwamba hata kama angekuwa anatuangalia basi aseme huyu ni mafunzo niliyomfundisha amejifunza vizuri. Hicho ndicho ambacho kimetokea leo.
Ana kwa kumalizia, MC, wewe ni mwalimu mzuri sana kwa vijana, labda unatamani kuambia nini vijana hasa kwa kilichotokea kwa Walter, na pia vijana wajiandae vipi hasa kwenye tukio kama hili, endapo ukiwa unaishi unasema uamini kwenye kufa, lakini vijana wengi kufa tunaogopa. Kwanza hata ukiumwa kidogo unachanganyikiwa. Kwa hiyo unajiandaaje unapopata taarifa ngumu kama ya Irene aloishuhudia, au labda na ukiwa kijana unajiandaaje kwenye kufa?
Labda niseme tu kufa ni hakika, kufa kupo, kila mwanadamu atafariki. Wanasema kila nafsi itaonja mauti. Lakini kuna msemo unasema ishi kana kwamba utakufa kesho na wekeza kama vile utaishi milele. Hizi ni kanuni mbili. Tukumbuke maisha haya ni ya kuazimwa na kifo hakina hodi. Wapo ambao wanapata bahati kifo kinapiga piga hodi, kwa maana ya kwamba kaugonjwa kana kuchukua muda mrefu na madaktari wanasema hili haliwezekani, mpelekeni tu nyumbani. Lakini kuna kifo ambacho huwa kinakuja cha ghafla kama ambacho kimempata Walter. Kwa hiyo tujiandae vijana, tujiandae kisaikolojia, tujiandae kiuchumi, tujiandae kiroho. Hilo ni jambo la muhimu sana. Binadamu kama Bishop alivyosema, askofu, kwamba ni roho yenye mwili, yenye nafsi inayoishi ndani ya mwili. Kwa hiyo tujiandae pia kiroho ili maisha yetu huko tunakoenda yaweze kuwa mazuri zaidi.
Asante sana na pole sana. Na nikutakie safari njema.
Nashukuru sana. Asante sana.
Taarifa za msiba za Walter zilikupata ukiwa wapi?
Kwanza zilinipata nikiwa nimesharudi, kwa sababu nilikuwa Dodoma, nilikuwa tunajiandaa na show, lakini wakati nimemaliza show yangu ya Christmas Comedy Festival. Kwa hivyo toka niko kule tulikuwa tunawasiliana naye. Kwa hivyo wakati mawasiliano yangu na yeye ya mwisho yalikuwa ni kwamba ameenda Bagamoyo. Kwa hivyo kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Stani, mmoja kati ya marafiki, alinitumia message ya group ya msiba wa Walter. Mimi nikafikiri Walter ndugu yake, akasema ndo Walter huyo huyo. Kwa hivyo nilipata tarehe 1 nikiwa ndo nimerudi, tarehe 1 nikiwa na familia, ndo nikaona kwamba Walter ametutoka. Mungu. Umeona na Walter yeye mimi tunafahamiana naye kwa sababu Walter pamoja na mimi na huyo Stan na wengineo wote tumekuwa watoto wa MC Luvanda. Umeona, na tumekutana hivyo as a family. So most of the time tulikuwa tunakutana naye. Walter alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anapenda muziki, alikuwa anapenda sana. Mimi na yeye tulikuwa tunakutana sana kwenye sebene. Tunapenda sana sebene za FM Academia. So, alikuwa ni mtu wangu hivyo, lakini ni kijana mdogo, ila alikuwa anapenda sana kusaidia watu, alikuwa anapenda sana kuwatia moyo. Kwa hivyo kitu ambacho mimi naweza nikawaambia vijana ni kwamba sasa hivi tumeshaondoka kwenye yale malengo kwamba nikiwa mkubwa nikisha kuaga baadaye, kwa sababu kifo kipo wakati wowote. Umeona? Kwa hivyo lolote ambalo unaweza ukalifanya zuri sasa hivi, lifanye leo. Watu wote ambao unaweza ukawagusa maisha yao leo, waguse leo, waguse sasa hivi. Yeah.
Sawa, labda mara mwisho ni neno gani ambayo mlizungumza? Wanasema kwamba mtu akiwa anakaribia kufa ana signs. Labda kuna kitu ambacho sasa hivi ukikaa unasema kabisa, huyu jamaa huyu alikuwa anaelekea kitu fulani.
Alikuwa anasema si kwamba usubiri mpaka utakapopata hela nyingi sana ndio uenjoy. Ukiwa tuna nafasi ya kuenjoy, enjoy. Ndio maana hata yeye maisha yake yametoka akiwa ameenda kufurahi na familia Bagamoyo. Umeona, ametoka na familia, amesema akaupokee mwaka Bagamoyo akiwa swimming ana enjoy, so imemkutia hapo. So ni kwa fun kwa sababu unajua maisha muda wote Yanaweza yakaondoka.
Mtazamaji wa Global TV, tupo na mchungaji wa hili kanisa, atajitambulisha, lakini huyu ndiye mchungaji ambaye alikuwa akisalisha pamoja na Walter, na Walter naye tumesikia hapa, kumbe naye alikuwa mchungaji kwenye hili kanisa. Kwa hiyo atatuelezea namna alivyokutana na Walter mpaka kuja kuwa mchungaji kwenye hili kanisa, na labda kama ana lolote anaweza kulizungumza kwa vijana, hasa akiwa kama mchungaji na akiongea kiroho. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Deo Lubala, ni askofu wa kanisa la Word Alive Center Tanzania. Nasimamia makanisa ambayo yako karibia kila miji mikuu ya Tanzania. Walter ni miongoni mwa vijana ambao nilipata fursa ya kuwa mentor kwa habari ya mambo ya utumishi, kwa sababu Mungu amenipa mimi niseme neema ya kuwahudumia vijana. Nimekuwa nikihudumia vijana wengine ambao wako katika mambo ya siasa, wengine mambo ya biashara, wengine wako katika mambo ya taaluma zao, wanapursue career zao, lakini Walter nilipata nafasi ya kummentor zaidi katika masuala ya kiroho. Na alikuwa ni miongoni mwa wale watumishi ambao nawafundisha ili waweze kufanya kazi ya Mungu wenyewe binafsi. Kwa kweli ni kijana aliyekuwa na shauku sana ya kutaka kumjua Mungu. Na pia ni kijana ambaye alikuwa ni mkweli, muwazi, ni mtu ambaye ni rafiki, na ni kijana ambaye kwa kila namna alikuwa na mambo mengi ambayo anaweza akawafanya vijana wengine wakahamasika. Unaona, si tu kwa habari ya kumcha Mungu, lakini hata kwa jinsi ya kuweza kujifunza masuala ya maisha. Kwa hiyo mimi kwangu ni fursa kubwa sana kuweza kuwa mtu ambaye nimesimama kummentor kwa masuala ya kiroho, na pia alikuwa rafiki yangu. Unaona, alikuwa kama rafiki kabisa kwangu. Ananiita baba, lakini pia mimi ni kama, yani ni kama marafiki, ule ukaribu. Alikuwa wakati wote akiwa na maswali atanitafuta, atanipigia simu, ataniuliza maswali yake, nikiweza kuyajibu na ajibu, nisiweza namwambia basi nitachukua kama homework, natafuta na mjibu. Kwa hiyo alikuwa na ile spirit ya kutamani kujifunza mambo. Unaona, kwa hiyo nilipopata taarifa ya kwamba amefariki, maana yake Irene alinipigia simu kwenye kama saa 11 asubuhi alfajiri, unaona, ya siku ambayo tukio lilikuwa limetokea. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kunielezea kwa sababu alikuwa analia sana. Eventually akanitext akaniambia Walter amekuwa drowned kwenye maji na ameshindwa kusurvive. Unaona, kwa hiyo kuanzia hapo ndio tukaanza kufuata process. Tunasikitika kwamba amefariki, lakini pia tunasherehekea maisha ambayo ameishi kwa faida. Unaona, kwa sababu maisha unapoweza kugusa maisha ya watu wengi inakuwa ni jambo bora sana sana. Mtu ni tofauti na mtu anaishi maisha ya ubinafsi, anakuwa ni binafsi tu. Lakini Walter hakuwa mbinafsi. Alichokijua kama ni chema alipenda kuwashirikisha watu wengine.
Sawa, labda mara mwisho mchungaji uliongea nini na Walter?
Tulikuwa na mipango mingi kwa sababu tulikuwa tunakutana kila Jumatano, tulikuwa tunakutana kila Jumatano tunakutana kwa sababu ya kuweza ile program ya mentorship, unaona. Kwa hiyo kila Jumatano. Kwa hiyo unaweza kufahamu kwamba tumekutana last week tu, unaona, kabla hajafariki, unaona. Na tukajua kwamba mwaka mpya tulikuwa na malengo mengine mazuri tu, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango ulio bora zaidi, kwa sababu sasa hivi mwenzetu hayupo.
Kitu kingine mchungaji, ni kupongeze kwa sababu watu wengi ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii wamemwona, wana comment, wanamwona Irene yuko, she's very strong, na tunafahamu kwamba ukiwa umepata msiba hasa kufiwa na mume unakuwa uwezi hata kusimama pale madhabahuni ukaongea. Umewezaje kumtrain mpaka kuwa vile?
Unajua hili kanisa letu linaitwa Word Alive Center, maana yake kituo cha neno lililo hai. Na ukiangalia vizuri pale utakuta kuna kitu kimeandikwa The Home of Faith, maana yake maskani ya imani. Kwa hiyo tunawajenga watu kumwamini Mungu. Unajua unapomwamini Mungu inakujengea matumaini. Kwa hiyo unaweza kuona mambo beyond natural. Unaona? Kwa hiyo kwa kufahamu kwamba Walter ijapokuwa tuna miss duniani, lakini Walter sio kwamba amepotea. Walter yuko kwenye eternal glory. Unaona? Kwa hiyo hayo matumaini yanakufanya usifadhaike sana.
Asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu, kiongozi wa kanisa la Word Alive Church, Dr. Lubala na mama, waheshimiwa wazazi wa Irene, waheshimiwa wazazi na walezi wa Walter, waheshimiwa marafiki, wafanyakazi ambao wamefanya kazi na Irene, ndugu na jamaa na viongozi mbalimbali ambao mmehusiana moja kwa moja na mpendwa wetu Walter. Niseme kwamba nimefarijika sana kuwaona hapa na Mungu awabariki sana. Najua leo kulikuwa na hali ya hewa ya mvua, na kuna mtu aliwahi kuniambia watu ambao unafikiri ni marafiki zako sana wakufa na kuzikana, inawezekana siku ya mazishi yako mvua ikanyesha wasitokee pale makaburini.
Au wasitokee eneo la kukuaga. Nyinyi ambao mmetokea leo pamoja na hali ya hewa imeonyesha kabisa ya kwamba mnamjali na mnampenda sana WALTER ODEMBA. Marehemu Walter H. Odemba alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1989 katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga, na alijaliwa kupata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 97 mpaka 2003 katika shule ya msingi Town mkoani Shinyanga, na mwaka 2004 alijiunga na sekondari ya Buluba iliyoko mkoani Shinyanga na akahitimu mwaka 2007. Mwaka 2009 Mungu alimjalia kuweza kuhitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Takwafa iliyoko jijini Mwanza, na mwaka 2013 marehemu Odemba Walter alijiunga na alimaliza shahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Marehemu Walter katika kipindi chake cha uhai wake alibahatika kufanya kazi sehemu mbalimbali na huduma sehemu mbalimbali. Mungu alimjalia kufanya kazi Home of Events Limited, lakini pia alihusika moja kwa moja na mradi unaoitwa Tony Inspirational Talk wa kusaidia vijana walioko mavyuoni kujitambua ili kuweza kupata fursa za kufikiria zaidi ya ajira katika maisha yanayowakabili ili kutatua changamoto ya soko la ajira. Pia ameweza kujishirikisha kwa karibu sana na Tanzania Bora Initiative, mradi mkubwa uliosaidia kuweka nchi yetu katika mwanga ulio bora. Pia amefanya kazi katika kampuni inayoitwa Smart Industries kama meneja mauzo na baadaye aliamua kujiajiri. Nafasi mbalimbali katika mihimili ya imani. Aliwahi kuwa mchungaji katika kanisa ambalo linaongozwa na Baba Askofu hapa mbele, ambalo ndipo hapa tulipo, la Word Alive Center, na pia alishiriki kwa karibu sana kama mchungaji katika huduma ya Daughters and Sons of Destiny iliyoko chini ya Prophetess Lilian Mwasha. Marehemu amefunga ndoa, au tuseme alifunga ndoa na binti anayejulikana kama Irene Kamugisha ambaye mnamuona hapa, na ilikuwa ni mwaka 2008 katika jiji la Dar es Salaam, na Mungu amewajalia watoto wazuri wa kike na wa kiume wawili wanaojulikana kama Shama na Navas. Mpaka umauti unamkuta Walter alikuwa ni mtu mchangamfu, mwenye kujali kila mtu, asiyekuwa na dharau, na aliweka furaha iliyodumu kwa watu wengi kama mchungaji alivyosema. Marehemu alifikwa na umauti tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 huko Bagamoyo mkoani Pwani kwa ajali ya maji. Shukrani. Familia ya Walter Odemba inapenda kutoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyashikilia maisha yake mpaka pale alipofika mwisho na kuendelea kuitunza familia yake pale ambapo ameiacha. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana kwa dhati. Kwanza kumshukuru mtumishi wa Mungu Dr. Deo Lubala pamoja na wachungaji wenzie. Pia familia inapenda kushukuru hospitali ya wilaya ya Bagamoyo ambako huduma ya kwanza ndiko ilikotolewa wakati umauti umempata. Jeshi la polisi wilaya ya Bagamoyo kwa kuonyesha ushirikiano katika kurahisisha Mambo yote ya kipolisi ili kuhakikisha kwamba kijana wetu anatoka salama katika mfumo wote unaohusiana na mambo ya kipolisi. Pia tunapenda kushukuru sana ofisi ambayo Irene anafanya kazi ya Assembly Insurance kwa ushirikiano wakati wa kipindi chote cha safari ya mwisho mara baada walipopata taarifa ya mume wa Irene. Pia tunashukuru sana wanafamilia ya Wanantale kwa ushirikiano wenu ambao mmeuonyesha, hususan kwa mama pamoja na mtoto na wote ambao wanahusika na msiba huu. Tunawashukuru sana majirani zetu kwa kutuvumilia na kwa kushiriki mambo ya mwanzo kabisa yaliyohusisha msiba huu. Tunawashukuru sana marafiki ambao Baba Askofu ni wengi mno. Tukisema tukate hapa, inawezekana nusu ya watu walioko hapa ni marafiki. Wamelishika kwa sehemu kubwa sana jambo hili, na sio wote ambao tunaweza tukasafiri nao kule Shinyanga, ila kwa kweli mchango wao ni mkubwa sana. Familia imenituma niwashukuru sana. Mwisho kabisa, tunamshukuru Mungu kwa yote, na kama Biblia inavyosema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amen.
Bwana asifiwe. Nilimfahamu nayemuita Walter wakati anaitwa Hussein, na mwaka 2013 mwanzoni, kama sio mwaka 2012 mwishoni, alikuja Sinza Kamanyola palipokuwa na kanisa Nchi ya Ahadi, akija kumuona Harris Kapiga, lakini bahati nzuri hakujua kama mimi ni mchungaji, kwa yakawa kanisani. Na kati ya vitu vichache ambavyo nilivyomwona navyo, akaniambia, Harris, mimi nimetoka kwenye familia ya upande wa pili, lakini nampenda Yesu, natamani tuendelee kuwa pamoja. Na kwa neema ya Yesu Kristo aliyelala mbele yetu, Hussein WALTER ODEMBA, tulianza kumfundisha Biblia. Tulikuwa tuna kipindi kinaitwa Mvunja Mawe, Maisha Neno la Mungu, tukisoma Biblia mstari baada ya mstari na kutafsiri, na alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana. Lakini kama amejifunza kufunga Pastor Odemba tatu kavu bila kula, ya kwanza alikuwa ni shahidi, alijifunza Nchi ya Ahadi pamoja na yeye. Ametusaidia kutengeneza mission na vision ya Nchi ya Ahadi pamoja na yeye. Na mwaka 2013 alikuwa ni meneja wa kwanza wa klabu ya usiku tulianzisha inaitwa Ella Gospel Club. Kwa hiyo wapendwa, nikisimama hapa moyo wangu umejawa na furaha kubwa, kwa sababu mbegu tuliyoipanda kwa Hussein WALTER ODEMBA imekuwa kwa ukubwa sana, na wakati amelala katika Bwana, mbegu nyingine zimechipua kwa watu wengine wamemkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo tunafurahi sana. Na baadaye ameendelea kwenda home event kwa Luvanda, ambaye Luvanda pia ni mtoto wangu, kwa ikawa ni mwendelezo wa matunda ambayo Bwana ametusaidia kwa neema, tumeweza kuacha alama kwenye maisha ya vijana sana. Kwa maana hiyo, Bishop Deo, ufahamu, nimeona clip ya mwisho alikuwa anahubiri hapa. Imagine maisha yalivyokuwa na kitendawili. Sijui kama alijua siku ya mwisho tutamwambia bye bye hapa, lakini ashukuriwe Jehova kwa kumpatia nafasi, ameweza kutumika na kuonesha kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake kwa ukubwa huo. Irene, hongera. Mungu akubariki sana. Kama ulipata neema ya kuishi na Hussein WALTER ODEMBA, Mungu alijua. Nimeona clip yako ya mwisho ambayo umerekodi na yeye alikuwa anakurekodi, na kuna neno ulisema, I wish you would know. Maybe Roho alikuwa anakuambia. Ukasema wale ambaye Mungu ametubariki na ndoa zetu A, B, C, D, lakini mwisho ukasema kama umefiwa So still. God was preparing you to receive this. Kwa hiyo kuwa jasiri na mwenye moyo mkuu, Mungu hawezi kukuacha. Bahati nzuri wale watoto wawili wadogo wamemuona angalau baba yao, lakini kuna watu ambao hatujaona hata baba yetu. But here we are. Mungu amekuwa mwema sana. Tumpigie makofi ya Irene. Take this from me. Wale watoto watakuwa, watasoma, watakuwa wakubwa na wataendelea kushuhudia mambo hayo baba yao aliyafanya kwenye dunia hii. Wapendwa, naomba nisiongee sana. Kwa niaba ya kanisa la Nchi ya Ahadi Bagamoyo Mapinga, tutafanya pia na sisi rambirambi yetu baada ya kuwa vitu vyetu vimekwisha kuja nyumbani na kukuambia vitu gani vya kuendelea sasa kuishi pamoja navyo. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Haleluya. Kombolewa, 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 kupita ugakuta kulionyesha pendo. Mimi mwana nitauona uzuri wa mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahi ahadi za Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemwona Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake, kumtegemea, kutegemea Mwokozi kwangu tamuka daima, kwake daima na uzima, uzima na kumtegemea, kutegemea kwangu tamu kabisa, kwake daima na uzima, uzima. Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake. Yesu, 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 Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani. Amina, nafurahi, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki uwe na mida. Yesu, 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 Yesu namwamini, mwona thabiti. Yesu, Yesu u thamani ahadi zako. Yesu, Yesu, Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.